Tutakosana na wewe.
Ah, kumbe ni wewe.
Eh, Brayo, mambo?
Nilimpeleka kusoma ama kutafuta mabwana?
Umesema 47. Kwa hivyo nikuje na yeye namba atapata hapa namba 47. Oh, 47.
Kuna mambo yako.
Eh, wacha tuone hiyo masomo yako itakufikisha wapi.
Wewe mzee kwenda huko, bangi ya uko bangi ama ni sukoti uko nayo?
Tasha, nataka kwenda kanisani, niko na injili huko.
Na leo hao watoto wamechelewa sana kutoka shuleni.
Unajua saa ya watoto kutoka shuleni ni saa 12. Ama wewe ujuangi?
Tuseme saa 12 haijafika.
Bado. Mpaka saa 12 ifike ndio wakuje. Hata si unaona asubuhi wakitoka mapema. Saa 11 watoto wameenda. Saa 12 warudi.
Kwani saa hii ni saa ngapi?
Tuangalie kwa sasa uko nayo.
Hii yangu haisemi vizuri.
Saa hii ni saa 11:40.
Nataka mtengeneze makucha yangu imeharibika. Mpake cutex namba 12. Anza. Uzivae vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa madam. Hey, makucha yako ilikuwa imeharibika sana.
Eh, kwa siku mingi sijatengeneza. Utengeneze vizuri.
Sawa sawa. Usijali. Nitakutengeneza vizuri. Najua hii kazi naijua. Sawa.
Poa sana mrembo.
Uniuzie viatu.
Gani? Viatu ni mingi. Nataka gani? Chukua.
Hiyo ni pesa ngapi?
Hiyo ni 1600. Panguza mguu yangu na adabu.
Madam. Sawa.
Hauna size 41?
Iko kando pale. Ndio ile pale, songa pale.
Madam, unaona vile nang'ara?
Inang'ara kabisa. Mrembo, hii itakutosha?
Acha ni
Pima ni. Hiyo iko sawa, imekutosha kabisa.
Naona inakaa poa.
Iko poa. Utachukua. Bei ni kuongea, usiogope.
Kikata ni how much?
1550. Nimekutolea pia 50 bob. Siko sawa, quality yenyewe iko sawa. Si ile kiatu ya kutoka ukitembelea kwa matope kama hujui kurusha.
Iko sawa lakini inakaa kubwa kidogo.
Hapana, madam, itakutosha.
Kuharakishia usichelewe, sikia?
Fanya hivi. Wacha nitakujia next time.
Lini?
Nitakujia tu.
Niachie namba ya simu. Nitakununulia.
Sawa, nitakupea.
Ni sawa. Nikuwekee?
Eh, uniwekee. Sasa nikupe namba ya simu.
Sasa mke wangu, Maisha ya hawa watoto naonaje?
Kwanza wewe nataka nikwambie. Watoto wa watu wameenda shuleni na huyu Tonia bado ako nyumbani. Ndio unaniuliza unaonaje? Kwani wewe huwezi kupeleka Tonia kwa college? Ama ni nini mbaya na wewe? Hauna pesa. Unataka ujifanye hauna pesa, si ndio?
Wewe unafikiria wanapeleka watoto kwa shule bila pesa?
Hapo tutakosana na wewe.
Kuna shule yako umejenga wewe.
Hiyo biashara kuongea vibaya tutakosana na wewe.
Kuna shule yako umejenga yenye utapeleka bure.
Na wenye wanasoma baba yao ndiye alijenga.
Hiyo shule inahitaji pesa.
Kwa hivyo mimi nitoe.
Sijapata pesa.
Unataka mimi nitafute, si ndio?
Nani amekuambia? Hata ukiwa nayo ni mtoto wetu sisi wote.
Siwezi kusomesha mtoto na wewe uko hapa.
Unasikia, ni mtoto wetu wote.
Na vile atapata kazi utakuwa ukisemaje?
Ni mtoto wetu sisi wote.
Wewe utakuwa kile ukisema kupeti pesa, si ndio?
Inafaa wewe utoe ukiwa nayo, hata mimi nitoe.
Siwezi nikasomesha mtoto kama uko hapa.
Sawa sawa. Kama si wako na kama ni wetu sisi wote, inafaa ukiwa na wakati na pesa unasaidia.
Siwezi. Wewe ndio unatakana uwe mstari wa mbele.
Sio uniangalie tu mimi, sio uangalie tu mimi ati ndio nitoe pesa.
Wewe ndio baba.
Unasikia?
Wewe ndio baba.
Wanawake wa siku hizi mko na tabia mbaya.
Tabia gani?
Mizigo yote kwa mzee, mizigo yote kwa mzee.
Ndio uko na mifuko nyingi.
Kwani unafikiria huyu mzee amezaa mtoto peke yake?
Mimi siwezi nikafanya hiyo makosa. Ati nipeleke mtoto shuleni na wewe uko. Mimi no. Hapana.
Na kama uko na shule ya bure, wewe peleka.
Ya bure iko wapi? Kama wewe ndio ulijenga umpeleke.
Sina pesa.
Basi wacha akae hapa. Watu watacheka wewe.
Atakaa mpaka wakati pesa zitapatikana.
Watacheka wewe.
Unasikia?
Watoto wa watu wameenda shuleni na mtoto angali hapa na unauliza watoto wakuaje? Unataka wakuaje?
Kuanzia standard 1 mpaka kidato cha 4 umetoa ngapi kumsomesha?
Sitaki kujua, usomeshe watoto. Hiyo ndio najua.
Hapa nimesema tengeneza vizuri.
Sawa sawa. Hii nitaitengeneza utang'ara. Eh. Mimi najuanga hii kazi sana.
Si ule demu angeniachia tu deposit nimweke viatu.
Eh, labda atakuja. Atarudi.
Wapi?
Eh, si unajua kuna mademu wengine yani wanaonaga wakiona mtu kama mimi hapa hawezi toa pesa kwa kibeti.
Mhm.
Anaonanga akitoa na anaweza mpora huko nje. Unaona?
Angenipea tu. Zilikuwa zimekunukia vizuri.
Wenyewe niliona alikuwa ameng'ara.
Uliona?
Mm.
Raba, nilikuwa ameng'ara.
Eh, aling'ara bwana. Hadi nikataka nimwambie I love you.
Uliendaje?
Eh?
Na si ungemnunulia tu.
Nitambaia siku moja, wewe usijali. Eh. Mambo
Ya, vile nimekuambia sitasomesha mtoto mikono tupu.
Usiposomesha ni wako.
Naogopa.
Unaogopa nini?
Sababu watoto wengi wanapoenda chuo kikuu wanaharibikia huko.
Kwani mtoto wangu akienda huko atakuwa mmoja wa kuharibika?
Na
Tony anaenda kusoma na ama anaenda kuharibika?
nimekuambia hivyo, watoto wengi wanapoenda kwa chuo kikuu wanaharibika.
Nakwambia hata kama ni hivyo, Tony hatakaa hapa. Ama serikali kuchukulia tu.
Ichukue. Kwani wanakusomeshea wewe mtoto bure? Una shule yako, nimekukataza.
Ongea tu. Unikataze tu na mdomo, lakini vitendo utafanya. Bila kupingwa utafanya, nakwambia hivyo.
Huwezi nikalia, sawa?
Nakukalia wapi? Kuongea ni kukalia.
Kwani unanisukuma unanilazimisha?
Mommy, Daddy, I am very happy, Mom.
Hiyo maongezi yako sitapenda hata kidogo.
I'm going to campus.
Hebu toka hapa, rudi huko nyuma. Nimesema rudi huko, hai mama kichwani. Rudi penye mwenzako hapo.
Usinikaribie. Kuna mambo, hauoni kuna mambo tunajadiliana na mama yako. Enda tutaongea baadaye. Sawa?
Pita Tonia, enda huko penye wengine hapo. Enda jikoni. Utakuja baadaye.
Huyu ndio wanasema aende chuo kikuu. Ona hata vile anavaa.
Kwani unataka vae?
Na ndio mama yake anakufia ati mtoto amekaa hapa, umpeleki shuleni, wengine wanasoma. Ona mtoto mwenye anasoma bila anakaa.
Kwanza wewe sitaki kukaa kwa hii nyumba.
Ona ile mavazi anavaa. Wewe.
Hii nyumba iko na kisirani sana. Ulisema unajenga nyumba iko wapi? Haijaisha? Ama wafanya kazi wafanye kazi.
Mimi ni fundi. Mimi ni fundi. Fundi ndio wanajenga hiyo nyumba na wanajua wakati watamaliza.
Na siwaharakishe.
Sio mimi najenga, umesikia?
Nyumba kisirani, mara kugombana, mara watoto wasomi, na unataka nikae kwa hii. Sitakaa kwa hii nyumba tena.
Usikae.
Utakaa peke yako hapo. Ndio usikie uko vizuri.
Usikae.
Usisomeshe watoto, usiwakulishe.
Mwanamke mdomo hivi, mtoto kama huyu mwenye unaweza peleka kwa shule.
Mdomo iko na msaidi na usaidizi.
Ona vile anavaa na akienda chuo kikuu ndio yule anavaa hivi.
Kwani auchi, auchi.
Ona vile anavaa.
Auchi.
Yes.
Karibu customer.
Habari zenu?
Nzuri.
Naona mko na vitu mpya mpya.
Sana.
Vitu ni mingi hapa. Naona.
Huko
Unavaa hiyo?
huko hapana.
Chaguo.
Huko tutavaa tukioa. Hapa naona
Yaani hujaoa? Hujaoa?
Bado bana, bado. Saa hii watu wanaoa.
Unangoja nini bwana? Unangoja nini?
Hii ni pesa ngapi?
750.
700 kwani ukivaa hii na nini? Inakutembeza ama wewe ndio unatembea bana?
Mali safi, utapiga nduru.
Yenyewe ni kali.
Hiyo kiatu ni safi.
Sasa niangalie angalie ndio sasa tujue bei. Na hii ingine?
550 si mbaya.
Mama.
Mimi nakaa mama.
500, 700, hauna bei ingine?
Naniita mama, mimi naweza zaa mtoto mkubwa kama wewe.
Eh?
Eh?
Jua tukifika town.
Yaani hutaki uitwe mama.
Mimi nakaa mama.
Madam.
Eh, hiyo.
Sasa hii si ni chukua hii na mia.
Wewe tena.
Hii nipe 300.
Hapana. Lete 500.
Pesa hakuna.
Naelewa. Hii ni mali safi, haishi haraka.
Ni sawa lakini 500. Unajua nilikuwa nataka hii na hii. Sasa unajua ni wewe kufanyia nilikuwa nataka hii na hii.
Hii ni 750, chukua na 700. Hiyo nipe 500.
Nika hutaki kuvaa viatu.
Acha kuwa mstingi. Au uko ile group ya stingi mara sasa hivi wewe ndio chairman.
Na naona amedunga tu kwa huyu mtu mzuri, ako na pesa atatoa.
Atoboke
Pia hii.
Atatoa.
Eh, kupima ni bure.
Hii iko sawa hii eh.
Uko chonjo, uko rada.
Hiyo imekutosha.
Lakini 750 si unipunguzie nichukue hii na 500.
Lete 700. Ndio mwisho.
Punguzie.
700, nimekutolea hiyo 50.
Ni sawa tu.
Hiyo 50 bob nimekutolea.
Lakini umemsaidia 50.
Ni sawa tu, lakini wacha nichukue hii eh.
Hiyo imekufurahisha?
Iko sawa, lakini sawa. Sasa huwezi nikatia kitu mama.
Pe tu 700.
Sara na Tonia,
Yes, baba.
kujeni hapa.
Kaeni polepole kwa viti nyinyi. Hiyo mchezo wenu mtawacha. Sitataka hiyo chuki yenu. Ama muangalie penye mtaenda kuishi na hiyo ujinga yenu.
Nimewaita hapa. Wewe Tonia, ujiandae unaenda shuleni. Makelele za mama yako zimenichokesha. Na uhakikishe umebadilisha mavazi. Ni nini unavaa hii? Unasikia vile nasema?
Nimesikia.
Uache kuniangalia unijibu. Unasikia vile nasema?
Nimesikia.
Haya si mavazi ya mwanafunzi. Ujipange, unaenda shuleni. Sawa?
Sawa baba.
Sasa mpaka wagombanishe. Wewe unajua uchungu wenye mtoto ako nayo. Mtoto amekaa nyumbani miaka yote, ndio saa hii unataka kujidai unamgombanisha ndio anaenda shuleni.
Hiyo ni kugombanisha.
Kuongea unajua kuongea na mtoto.
Nimemuongelesha kama mzazi wake. Hiyo ni kugombana.
Ni sawa. Unajua kuongea na kufunika ubaya gani?
Wacha kufunikia ubaya wewe.
Hao watoto ni wako.
Unashinda ukizuia, nikiongea kwa watoto wakikosa unawakinga.
Na wakinga na nini? Ya ukweli isemekane.
Wewe
Unajifanya mkali hapo, umekuwa simba hapo.
usicheze na mimi, nafundisha watoto maisha yao ya baadaye.
Chukua kiboko wachape.
Siwezi wachapa, na waonyesha na kuwaonya na kuwashauri.
Ndio hao wafanyie chenye unataka.
Umesikia vile nimesema?
Nimesikia baba.
Ukae tayari unaenda shuleni.
Mtu amejifanya tu kwa nyumba simba, hata watoto wakimuona humtaki. Kunguruma tu kama simba. Hata mtoto hawezi kukaa na wewe.
Pesa yenyewe nimeweka wapi?
Hii ingine ndakujia siku ingine maana si unipe na 300 nikuachie hii pesa yote.
Hapana.
Nichukue hizi mbili.
Hapana, chukua tu hiyo. Hii utarudia siku ingine.
Haya. Sawa basi. Sasa hii mwenzake
Mwenzake umepata?
Unifungi?
Acha nikufungie.
Nifungie. Tupe change kwanza.
Nikupe change. Nashukuru.
Na muendelee kuleta. Kuna jamaa alikuwa anataka kiatu namba 47 iko 47.
Namba?
Hiyo haiwezi kosa hapa.
Hata alikuja akatafuta sana, kuna mguu kubwa alitafuta hakuna.
Haiwezi kosa hapa.
Kwa hivyo nimwambie akuje.
Madam, itaweza kosa kweli?
Mimi ndawaletea makastoma.
Haijakuja store.
Hiyo iko tu sawa hiyo.
Customer
Mimi ndawaletea makastoma.
Karibu, karibu.
Lakini sasa nikileta customer wengi mnanipea discount.
lazima
Tunakukaribisha.
Ni sawa?
Eh.
Haya, nyinyi endeleeni salama.
Nashukuru.
Asante.
Utembee vizuri bana.
Ni sawa sawa, endeleeni vizuri.
Eh, tuonane.
Mnatengeneza makucha?
Eh.
Tengeneza hiyo madam makucha.
Ni sawa. Umesema 47?
Eh, 47 hiyo ndio wakuja.
Kwa hivyo nikuje na yeye namba atapata hapa namba 47.
Eh.
Umlete.
Oh.
Karibu customer.
47.
Karibu. Umefika?
Yaani hujamaliza?
Bado ni hiki kimwanaume na kielele.
Kuanzia ile wakati ulinipigia.
Kwa hivyo
Kinafaa tu polepole na kuongea.
47 akuje na nini na namba 47.
Wenda.
Wacha nifanye kazi yangu.
Oh, sawa. Haya.
Unafanya kazi polepole hivi. Yaani unafanya nini na huyu mtu mwenye hawezi fanya kazi haraka?
Wacha nifanye kazi yangu.
Wasomi, naona mnataka kwenda Ulaya.
Achana mimi. Achana mimi nani?
Chini wachane na wewe, nani alikuwa amekushika? Nimekushika?
Kwani nikuulize, mimi ndo nilikwambia ukatae masomo wewe? We?
Acha tuone hiyo masomo yako itakufikisha wapi. Kwanza wacha nikuambie. Nisipopewa do ndio utajua hujui.
We bwega, acha nikwambie. Hakuna kitu utafanya. Na ukipewa pesa utafanyia nini?
Wewe ongea tu kama fala.
Kwendanisha huko.
Ongea tu kama fala. Tutajua nani fala.
Ila na kabrayo ama mi naona vitu zangu. Ni yeye ama mi naona
Nani anaweza kuwa ananiangalia? Ah, kumbe ni wewe.
Brayo, mambo? Lakini nimekumiss.
No, usinishike, usinishike kwanza. Ongea kama unishike.
What? Nini mbaya? Kwani nimefanya nini?
Oh, hujui kitu umefanya, si ndio?
Nimefanya nini Brayo?
Najua hujui.
Kwani leo umekula nini unaamua kuniwakia hivi?
Oh, sijakula kitu, lakini kama unaona nimekula kitu, hiyo kitu ndio nataka nitoe kwako sasa hivi.
Ai, hapana. You are behaving strangely ama?
Oh, kwanza unajua hiyo ama ndio nilikuwa nangoja sana kutoka kwako. Unajua mimi kuanzia leo unafaa nataka nikwambie hivi, usikie kuanzia leo. Mambo yako sitaki. Umekuwa mtu fulani umeniletea mikosi kwa maisha yangu mazee. Hata mimi unapata nashikwa na mimi hata si mwizi.
Brayo, unaweza ongea hivyo?
Nani anaongea? Si ni Brian anaongea?
Mbona unaongea hivyo Brayo?
Pastor, habari?
Nzuri sana. Umepotelea wapi?
Nimepotelea huku nyumbani, niko tu huko.
Mbona hukuji kanisa?
Pastor, ni njaa ndio inafanya hata nisikuje huku kanisani.
Njaa peke yake tu. Kuna vyakula huko, kuna hii fungu la kumi mnatoa kama hii mavuno. Si unasema unaongea tunakusaidia.
Sasa unajua kukuja huko tena, unajua kuna kuanga na hii vitu ya kutoa ndogo ndogo hizi.
Vitu kama gani?
Si una kulipa lipa hii. Si unajua tu kanisani kulipa.
Sasa wewe unaogopa kuja kwa sababu ya kutoa hiyo sadaka.
Na tena bado pastor, si unaelewa tu mimi niko na njaa.
Ndugu yangu, sikia kwanza. Njaa sio shida na usiogope kuja kanisani. Kuja kanisani, hata Mungu alisema, na watu ukikuja kwa Bible, kwa kitabu yake, inasema wale wanatoa ndio wenye wanabarikiwa. Usiogope, ile kidogo uko nayo toa ili uweze kubarikiwa, utaongezewa.
Lakini hata Yesu vile alikuwa anahubiri Injili, sasa alikuwa anapatia watu chakula kwanza ndio wakule washibe ndio wapatie neno.
Hiyo sio shida. Wacha niangalie hapo. Chukua hii, enda tafuta, enda nunua kitu huko tukule.
Sawa. Mwenye duka.
Unajua wewe ni dem mmoja, hata madhangu alikuwa amenikataza kukaa na wewe. Nikaamua kujikwamisha na wewe kabisa, nikajikwamisha na wewe. Lakini vitu unanifanyia mazee juu unanileta tu mikosi bure kwa maisha yangu. Mimi sidai story zako kuanzia leo. Lengana tu na story zangu. Wewe fanya tu mambo yako venye unaweza fanya. Nilijikwamisha kwako, hata wewe uliona. Madhangu hata alinikataza. Mamangu mwenyewe, madhangu mimi mwenyewe alinizaa, alinikataza kwako. Mimi nikajikwamisha tu kwako. Kumbe ulikuwa tu dem fulani mazee juu, kumbe nilikuwa tu ni sana naye kitambo sana.
What? Kwani Brayo, wazazi wako ndio bado wanakutafutia wasichana?
Nimekuambia ni hivyo. Acha wachague, wakichagua wasipochagua, lakini unajua tu mambo yako mimi na wewe mazee isha dai. Mimi sikudai.
Vile uko tu hivi mkubwa, mbona huwezi ukafikiria? Mbona unataka kunifanya hivyo? Si ungeniambia mapema.
Wacha venye unajililisha saa hii hapa. Unajua sasa venye unajililisha hivi ni kama unaomba mangumi. No, usinishike, usinishike.
Brian, please forgive me kama nimekukosea.
No. Unajua sasa unajua unafika ile extent unataka ukule mangumi, si ndio?
Brian, I can't live without you. Please.
Nitakutandika sasa. Nitakupiga mangumi wewe, nitakupiga. Unasikia?
Unataka kunipiga Brayo? Nipige, ndio huyu mimi. Nipige sasa.
Kwenda, kwenda.
Nipige.
Kwanza hata kila kitu nilikuwa nataka kwako nishachukua.
Aki Brayo, unaweza nifanyia hivi?
Wewe ndio wa kwanza kufanyiwa.
Baada ya kukupenda hivi vyote Brayo.
Kwenda, wewe ni fala.
Aki Brayo, unaweza nifanya hivyo?
Kwenda.
Brayo, surely. Kuja tuongee Aki. Brian.
Mzee. Acha nikula kule hii mandazi. Kuna njaa sana. Sasa.
Umerudi?
Naleta.
Umeenda kaa huko sana wewe. Sawa.
Tugawe moja hapo.
Ni gawe moja. Unajua kushare ni mzuri. Lazima tugawane.
Asante.
Haya. Sasa niambie.
Sio njaa peke yake ndio huwa inanisumbua.
Shida ni nini?
Kuna mambo mingi inanisumbua tu huku mtaani.
Mambo kama gani hayo?
Mambo inatendeka tu huku. Hii mtaa yetu ni kama ililaaniwa.
Kiaje? Kwani unataka kusema wewe ni Mungu?
Hapana pasta.
Shida iko wapi? Hebu nieleze.
Kuna vitu zinaendelea huku ambapo yaani hazinifurahishi. Inafaa nyinyi mapasta muombe sana, mtuombee sana hii kijiji yetu. Muiombee sana.
Si kila kitu naona tu iko sawa.
Hakuna cha usawa hapo. Pasta.
Nini kinaendelea? Unajua sikuelewi.
Oya oya buda. Rada man.
Freshi sana fadhi.
Umebadilika sana. Kwani rada ni gani leo?
Niko mazee hali.
Ai, fiti jo. Nafurahia sana.
Niko man.
Nichapie fomu.
Ma basement kawaida kuweka. Mazee.
Buda, jana ukanilosi, ulipotea sana. Eh?
Sawa usikii mazee, story ilikuwa tofauti sana venye tulikuwa man.
Azinaje?
Eri hata ningeendelea kukaa hapa.
Ehe.
So unacheki ule demu yangu?
Ehe.
Mazee.
Dem gani huyo? Sylvia.
Demu yangu msee, umjui demu yangu, demu yangu sasa, demu yangu wa saa hii, wa saa hii.
Mgani nani? Diana.
Achana na hizo mambo unasema Diana aje, nasema demu yangu.
Na Masi.
Masi mgani? Wachana Masi ni mambo za kitambo. Unasema kama wewe unafikiria kama Masi mpaka saa hii?
Sasa ni mgani unasema? Sofia.
Masi ni demu yangu wa kitambo. Mimi nafikiria unakuanga best yangu anakuanga up to dated. Kumbe wewe ni best yangu hata wa nursery tu huko mazee.
Hebu nijenge story msee.
Unajua kama demu wa kitambo kitambo na wa karibu hujui. Kuna demu moja yangu wewe unajifanyanga mtrue best lakini mazee wewe si best mtrue. Sasa kama hujui demu yangu.
Unajua nani sasa?
Sophie. Sophie.
Unajua mademu wangu wa kitambo. Kwani wewe ni best yangu wa nursery? Sio ufala.
Naweza kuwa ni nani?
Sema, sema mmoja.
Unajua mimi mademu wako hunichanganya sana msee.
Hapana, sio hivyo. Lakini maneno inaendelea hapa. Mi najionea. Wewe uone?
Si mimi naona tu kila kitu iko sawa. Shida iko wapi?
Kwambia pastor, vitu inatendeka huku. Kuna vijana wanavuta huku bangi. Wamama huku wamepotelea, wameacha ndoa zao, wamepotelea huku nje. Ukiangalia hata kuna wengine wamenyang'anya juzi hapo vitu zangu hapo nyuma. Unajua hapo nyuma ya shule hapo.
Najua hapo.
Eh, hapo.
Sasa vitu kama hizi nafaa tuombe. Na wewe unapatikana kwa hiyo maneno kwa sababu ona saa hizi umekataa kuja kanisani. Wenye ulikuwa unakuja kanisani, mikosi kama hii haikuwa inakupata.
Hapana. Mi sijakataa kuja kanisani, lakini hii mambo ya kulipa pesa ndogo ndogo pastor, na mi sina pesa. Hii ndio inafanya hata nisikuje.
Sikia ndugu yangu, si lazima ulipe kila siku. Na Biblia inasema toa ili uweze kubarikiwa. Wale wenye wanatoa ndio wanaongezewa.
Eh, kweli.
Unaona hapa nyuma umekuwa tu mtu mzuri hivi, sasa hivi ona vitu zako zimeanza kwenda tu hivi hivi, unarudi chini.
Kitu ilifanya nisikuje kanisani ni haya mambo tu. Hakuna jambo lingine nimefanya nisikuje kanisani.
Wewe fanya hivi, kuja kanisani, hiyo shida yako tutatatua.
Nakwambia pastor, hata kama hujajionea, nakwambia utajionea mwenyewe.
Sasa hivi tuseme unaniombea mabaya ama?
Hapana.
Unaona?
Pastor, nilikuambia bwana ukanipinga, sasa ona.
Kama hivi ndo kunaenda, ona. Huyu ndio mke wangu.
Hey.
Hadi siamini. Nimeona yenye ulisema ni ukweli.
Nilikuambia vitu zinaendeleanga huku.
Enyewe hii mtaa imelaaniwa. Enyewe nimejionea. Pastor.
Sasa usikii, acha nikwambie, unacheki jana? Mimi niko tu miradi zangu hivi hapa kule, napiga kachuom fulani hapo na kula hivi nikienda hivyo zangu. Nachikika mtu kametokea huko kananiangalia hivi kanashtuka shtuka. Mimi nashindwa, pia mimi nashtuka. Hii sura inakaa naijua sijui. Mazee jo, kumbe alikuwa Tonia. Amekuja na mambo zake hapa kule. Usikii mimi zangu mazee jo zilikuwa zisharuka naye mazee jo, nilishamalizana na mambo yake, naona hata hakuna haja. Juu ni dem fulani siwezi enda naye place.
Kwa nini sasa msee?
Mimi sioni kama huyu dem naweza enda naye place man.
Kwa nini? Huyu dem na venye anaweza.
Ulimwona anaweza?
We sasa umeona aje? Kwa mademu wako wote Tonia tu ndio umeona uruke msee.
Tofala. Kwani Tonia ako na nini haezi achwa?
Unajua demu alikuwa mpoa sana.
Kwa gani?
Huyu demu hukufaa kumwacha msee.
Acha ufala. Wewe sasa uanze tu kusema ukweli. Unajua unaweza kuwa ulikuwa unameseaga huyu dem na usemi. Sasa bado ulikuwa unamdai, wewe unaweza tu muendee. Unajua sasa mimi bado nishamaliza na tu na yeye hivyo. Nishamaliza.
Ni maboi wengine mnakuwa aje? Mtu Mungu anampatia demu mzuri lakini yani yeye hata elewi.
Tonia, kwa nini hauna furaha? Wewe ni mgonjwa? Nini mbaya?
Mom, niko na stress.
Stress gani na wewe uko mtoto mdogo? Mimi ndio natakana niwe na stress, ndio niko na shida mbalimbali.
Mom, imagine leo boyfriend yangu ameniacha.
Ah, boyfriend yako amekuacha? Kwani ni huyo peke yake ndio kwa hii dunia?
Hapana mama, huyo peke yake ndo nilikuwa napenda.
Alikuwa anakupatia nini?
Kwa ananipea kitu mom, lakini nilimpenda.
Tonia, wacha mchezo, unajiumiza bure. Wacha hii ujinga yako. Kama mtu amekukataa, wachane na yeye. Mpaka ulie unataka umfuatafate.
Hey, mami, haiwezi, nilikuwa nampenda.
Yeye ameumbwaje? Ameumbwaje yeye? Ha?
Mami, yeye tu peke yake.
Yeye peke yake namna gani? Kuna vijana hapa wengi. Inatakana hata mtu akikuacha unamuonyesha hata wewe unaweza kupata mtu mwingine. Mpaka unalialia unaenda kwa ule mwingine unamtafuta.
Mami, siwezi.
Tonia, wacha mchezo, utajiumiza bure. Wacha mchezo. Machozi ni ya nini? Ati boyfriend ameniacha. Kwani yeye ndio kijana peke yako? Kwanza wewe ni msichana msimati.
Wewe kulingana na wewe unaona Tonia alikuwa ameweza sana.
Sana sana.
Hiyo yote nilikuwa naiona, hata mimi niliiona before nimuende. Unacheki venye unaona hivi? Mimi nilikuja kuona mazee Tonia ni dem fulani mazee. Afadhali hata akina Masi umekukitaja hapo. Tonia achana naye man.
Na venye Mungu alikuwa amekubariki na demu.
Ati
Yaani Mungu, yani vijana wabaya hawa ndio wanapeanga wasichana wazuri. Na sisi wasee wapoa ndio tunapata mashida zingine hapa.
Buda. Kitu nitakwambia ni maombi yako peleka church man. Mambo ya maombi mazee hakuna. Juu kama unataka tu demu unataka kumsifia sifia hivi, wewe chukua tu demu mazee. Unaweza mchukua juu ni demu fulani. Nishamaliza naye, nilitoka nataka kitu fulani tu kwake. Hiyo kitu mimi nishapata. Lakini si unajua kitu gani nilikuwa natafuta?
Sawa buda, naelewa. Hakuna haja tukosane juu ya hiyo, juu naona unasema tena nimchukue. Unajua sisi ni mabeshte.
Mademu wako man, mademu wako.
Sisi ni mabeshte, unaona? Tuko hapa kusaidiana, msi unaona? Kama nimekosea si unisamee alafu.
Wewe hatuwezi kosana, sasa tutakosana aje juu ya Tonia? Si hizo ni mambo zangu na yeye. Sasa wewe mbona nikosane na wewe? Wewe ni brother man.
Safi safi msee. Sawa, wewe fanya aje? Acha hadi mimi niko na commission fulani, kuna kenye naenda kuona. Wewe fanya ukiwa ruka ruka hapo, wewe hiyo ni yako.
Uko na mambo yako? Semaga upelekwe.
Kuna kenye naenda kuona hivi, alafu tutaongea bado, si ndio?
Wewe semaga nikupeleke mazee. Isiko utapata mambo ikiko huko mazee.
Ah, zi zi zi. We na hii tabia yako ni kuonyesha demu yangu, kwani nimerogwa na chai?
Hii mtaa mtanijua.
Azi.
Hata watu wanakutamani tu. Tonia, hebu angalia huku. Nimekwambia uache mchezo, wacha kulialia hapo. Wachana huyo kijana. Hata kama amekukataa, hata wewe umkatae. Umnyonyeshe, sio yeye peke yake kwa hii dunia.
Mom, tafanyaje?
Achana. We poa, wacha.
Ni nini mnapembelezana hapa?
Unajua uchungu mtoto mwenye anasikia.
Uchungu ya dini.
Kijana wako amemwacha.
Nilimpeleka kusoma ama kutafuta mabwana?
Mimi sitaki kujua hiyo.
Ni wewe ulisema aende kwa chuo kikuu. Hii ndio ulikuwa unatafuta aende kufanya.
Amekuja na nini?
Ya?
Angekuwa na mimba ungefanyaje? Saa hii hana mimba ni unagombana.
Lazima awe na mimba ndio niongee.
Si ndio? Hiyo ndio makosa. Lakini kama mtoto
Unaunga huyu mtoto sababu rafiki yake mvulana amemwacha.
unamuunga mkono namna hiyo, ni kawaida ya wasichana.
Kawaida gani? Unaharibu watoto wewe.
Unawaharibu na nini? Mimi ndio namtuma ama ni wasichana tu kawaida?
Mam, sasa hizo ni gani umeanza kuleta tena?
Umeongea nini?
Wewe pia ende ukuje na mimba.
Ai baba, nimekosa nini?
Nitakufinyanga nikufinye wewe.
Nimekosa nini unataka kunichape?
Hii ujinga mnafanya hapa.
Wewe wachana watoto, enda kwa nyumba. Tabia yako ni kugombana gombana tu kila dakika. Sijui huyu ni simba ama ni mtu. Kila dakika tu kelele kwa boma. Kwenda huko.
Brayo ameamua kunifanyia hivi vyote. Lakini leo mimi najinyonga. Ni heri tu nikufe. Siwezi ishi kuishi hivi. Lakini najinyonga. Brayo, mbona umecheza na mapenzi yangu? Brayo, mbona umenifanyia hivi? Najinyonga. Kama ni mbaya ni mbaya. Brayo, Brayo, umenifanyaje?
Give you hopes and a future life.
Kama basi tuongee ndio uende.
Sawa wewe. Nilikwambia ukuje saa ngapi? Huoni mzee yako?
Hapana, hapana, kuna vile nilikuwa naenda kuona mtu nikaona nikupitie. Ona, ngoja kidogo. Nilikuwa nimeenda kuona mtu nikaona nikupitie. Sawa, kama tuongee tu alafu.
Sawa, si ungeenda kwanza.
Ona, nilikuwa nataka nikwambie aje. Cheki. Nimeweka ufunguo hapo chini ya mlango. Ukienda utafungua tu uingie, sawa?
Ni mbaya, ni mbaya. Brian, umenifanyaje?
Tonia, unajaribu kufanya nini? Mbona unajaribu kujua?
Niache, ni maisha yangu, achana mimi.
Najua ni maisha yako, lakini mbona unataka kujua?
Sifai kuishi kwa hii maisha.
Kwa nini?
Sina maana kwa hii maisha.
Uko na maana. Wazazi wako wanakuhitaji, pia sisi marafiki zako
Sahii sina mtu wa kusimama na mimi.
tuko hapa tunasimama na wewe.
Hata marafiki zangu hawayupo.
Tupo bado tunakupenda, usijue.
Sistahili kuishi.
Unastahili kuishi, uko na umuhimu. Hata wewe ni msichana mdogo.
Hakuna mapenzi kwa hii dunia.
Mapenzi iko tu kwa hii dunia. Maliza kusoma, mapenzi baadaye.
Mapenzi iliisha na ikazikwa.
Najua unaongelelea kwa hasira. Shuka.
Brian amenifanyaje?
Achana na Brayo, utapata tu mwanaume mzuri. Maliza kusoma,
Brian.
achana na yeye. Twende.
Brian.
Kuja kuja kidogo tuongee.
Ni sawa. Enda, si ungeenda kwanza.
Cheki, ona. Wewe nipe kisi ya mwisho mimi hapa.
Na nini? Kesi ni baadaye.
Ona, ya mwisho tu alafu.
Sasa hivi.
Ya mwisho tu.
Na mimi utaonwa.
Tasha!
Eh?
Tasha! Uko wapi? Nataka kwenda kanisani, niko na injili huko.
Hapa.
Sawa.
Naona unachambua Biblia. Kwani unataka kutoka?
Ndio, ninaenda kufunza huko family life.
Hata mimi naomba uniombee.
Sawa.
Sawa, acha mimi niende.
Kuwa na safari njema.
Haya.
Ha. Umenimwagia maji.
Pole saa, sikuwa na kuona.
Pole yake itanisaidia na nini? Eh? Wewe msichana, ni nini wewe?
Sasa hivi kitu kidogo ndio unakimbia nini? Kwa kitu kubwa.
Mbona vile umenifanya?
Hautaelewa uone.
Wacha nikwambie, nakulaani leo, sikudanganyi.
Sasa peleka huku mzee wako, niko kwa shughuli yangu.
Sawa. Angekuwa ni mimi umefanyia hivi, lakini ni mimi. Ungeniona. Ungeniona.
Wewe mzee kwenda huko, kwani haukogangi ama ni supu moja uko nayo?
Oya wewe mzee. Hebu kaa kidogo. Hebu kuja. Nini basi?
Umenimwagia maji huku bwana.
Wewe naye unakaanga aje vipi?
Ah, ni nini wewe?
Geni.
Mbona nahisi niko na uonga hivyo? Damu yangu imekataa hii njia.
Yaani sisi tuko hapa tumetulia mzee. Hatuna fomu, hatuna do.
Hakuna kitu. Ah. Ah.
Na hii ni njia gani nimekupitia?
Sijali, hii njia ni ya msituni. Hiyo ndio inakuwa shortcut ya kwetu.
Njia gani?
Unajua?
Vichaka mingi.
Ni vichaka lakini ni yenye iko tulivu, hakuna kusumbuliwa na watu kwa barabara.
Ndo watu wanacheza cheza hapa na pesa, si ndio? Eh? Wacha wajilete wataona. Eh?
Wanatokea wapi?
Wacha wakam. Eh?
Wazi wazi, wacha wakama. Wajilete.
Na imagine
Ah, kuchoka nayo. Usijali. Ona, unaendea wapi? Nataka tupitie hii shortcut. Mbona hii njia zinachanganya? Sijui ni gani tulipitia. Hebu ni huko kijana mdogo.
Wewe kijana mdogo, hebu kuja hapa.
Kijana mdogo ni nani?
jana mdogo ni nani?
Wewe
Iko nini?
harakisha.
Na mambo?
Iko nini?
Mbona uko shule?
Eh?
Unafanya nini hapa?
Hii ndio umekaa kuniuliza.
Nauliza si kwa ubaya.
Nilifukuzwa school fee.
Kwani wazazi wako hawezi provide school fees?
Hawana do.
Ah.
Eh, hakuna pesa. Mlikuwa mnaishiaje?
Tulikuwa tunauliza hii njia inaenda wapi?
Mlikuwa mnaenda aje?
Tumepotea, tulikuwa tunaenda soko, lakini hatuoni, tulipitia hii tukidhani ni shortcut.
Ah.
Sijui tutaendaje.
Hii inafika, wacha tuwapeleke, inafika tu kwa barabara hapo juu ndio mnyoroshe.
Eh, matajiri.
Tusingie wa mademu wamepotea.
Yaje?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mtaka. Na chiki mnatuma tu kijana wangu mazuri hata amulipi.
Lazima ni
Si lazima, mlikuwa mnasemaje?
Kwa tunaulizia njia.
Haina mambo.
Tumepotea kiasi na tulikuwa tunataka tusaidie, tunakaenda na soko.
Sasa si ndio mtaa yetu. Sasa kaa kuna barabara mwezi potea ni sisi tunaonyesha. Barabara hii hapa.
Asante.
Ndio. Alafu si hata unajua hatuendi mbali. Sifanye hivi. Kwenye nanyorosha tu hivyo kwa barabara. Small. Kama venye tuko cheki.
Tena kuna nini?
Nataka venye unatoka hapa.
Hebu hii tucheki. Ngoja kwanza. Hiyo leta.
Uniache tu pochi peke yake, pochi peke yake.
haijanishinda kubeba.
No.
Leta wewe.
Nataka tu iache, alafu
Haijanishinda.
Achilia
usiangalie nyuma please.
Kuna nini?
ama ingie kwa hii maji. Alafu ishieni pole pole.
Cheki, angalia tu, angalia tu, cheki, angalia tu mbele.
Na msiangalie nyuma.
Make sure mtu asikuone, mtu asikuone, hakuna mtu asikuone.
Wajinga, endeni.
Yaani
Ishieni
Beti yangu.
kitu haija happen, kitu haija happen.
nyinyi.
Nenda tu kama hujaona kitu. Cheki.
Beti.
Ishia tu, ishia tu.
Tusikie nduru mtaona.
Cheki. Tuko tu area, mnaweza rudi bado mkidai, si ndio? Lakini angalianga tu mbele ukiishia, usirudi tena sasa hivi.
Wajinga hao. Acha.
Pia nakwambia achana na mzee wewe maskini. Unaje wewe?
Nakwambia wewe ni mkali hata kushinda pasta. Ndio maana.
Kamekubamba? Ndio hiyo sasa.
Ah.
Sina nakwambiaga, eh?